Wafanyikazi nchini Francis Atwoli ametoa wito kwa wanasiasa kusitisha kampeni za mapema na badala yake kuwahudumia Wakenya. Akizungumza leo hii wakati wa maadhimisho ya 61 ya Leba Day katika kaunti ya Vihiga, Atwoli alisema wafanyikazi wanasikitishwa sana na mikutano ya kisiasa kote nchini kana kwamba uchaguzi mkuu unaandaliwa juma lijalo. Katibu huyo aliitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuchukua hatua za kusitisha siasa za mapema, akiwahimiza Wakenya kusubiri kalenda ya uchaguzi itakayotolewa na IEBC. Mary Kyalo anatuarifu.
Ni katika maadhimisho ya siku ya wafanyikazi mwaka wa 2026 katika kaunti ya Vihiga ambako viongozi kutoka eneo la Magharibi wameonekana kumsafishia njia Rais Ruto kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Niliwaonyesha na tukawaonyesha barabara kwa uchaguzi uliopita, tukasema kwamba tuungane na Mheshimiwa William Ruto atapata tikiti ya Wakenya. Niliposema hivyo watu walifikiri ni mchezo. Yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka nirudie kwa ndugu na dada ambao mnanisikiza katika eneo hii, barabara ni hiyo hiyo. 2027 ni William Samoei Ruto.
Katibu Mkuu wa Muungano wa Wafanyikazi COTU Francis Atwoli akiwaongoza viongozi wengine wa eneo hilo kumpigia debe Rais Ruto katika hazma yake ya kurejea Ikulu kwa awamu nyingine na kutangaza kuwa wengine wa Magharibi wameitikia wito huo.
You are a bold president. You are very bold to have come up with projects that most of the presidents shied away from. One, Your Excellency, is affordable housing, which has changed the face of the Republic of Kenya. You go everywhere, you land in Kisumu, it's unimaginable.
We can assure you as a community, we are with you and we will continue to be with you 2027. Hapa ni two term.
Atwoli amewashtumu wanasiasa haswa wa upinzani wanaoendeleza siasa nchini kabla ya muda rasmi wa kampeni kuanza, akiitaka tume ya IEBC kuchukua hatua dhidi ya viongozi hao mara moja.
We as workers, we are very much concerned about the ongoing political rallies in this republic as if elections are there next week. We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections.
Kwa upande wake, Rais Ruto amewarai Wakenya kutokubali kupotoshwa na viongozi ambao lengo lao kuu ni kueneza propaganda kuhusu ustawi wa kitaifa.
Do not be distracted by the noise. Do not be swayed by screaming headlines or by the chorus of alarm from those who trade in the currency of fear. They can see what is happening because they live here as we all do. But they cannot bring themselves to acknowledge the change, the progress, and the transformation, because to do so would strip meaning from the only narrative they perpetuate.
Mary Kyalo, Undugu TV.